Wa mbinguni nakushukuru. Asante sana. Nakushukuru.
Amina.
Miriam, pokea salamu kutoka kwa rais wetu Daktari John Pombe Magufuli, anakusalimia sana. Makamu wa Rais mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anakusalimia sana. Hawa viongozi wote wanakutakia maisha mema yenye afya nzuri, lakini pia mafanikio kwenye shughuli zako zote za kila siku. Miriam, pokea salamu zao. Sio nyie tu, hata mimi leo nimehemewa. Sikutarajia kuona hiki kitu. Nilipokuwa kwenye gari namuuliza mkuu wa mkoa, nyumba yenyewe ndio hii, ndio hii, kwa uzuri wake na kwa namna ambavyo nimeiona sikutarajia. Leo hii tuko hapa kwa Miriam. Miriam ni mtoto wetu mwenye mahitaji maalum. Serikali hii inathamini Watanzania wote wenye mahitaji maalum. Na jambo kubwa alilolifanya Mheshimiwa Rais ni kuunda wizara maalum inayosimamia, inayoratibu, inayofuatilia mwenendo wa maisha ya kila siku ya wenzetu wenye mahitaji maalum. Na wizara hiyo iko ofisi ya Waziri Mkuu. Ofisi ya Waziri Mkuu inahusika kwenye eneo hili lote, na ndio kwa sababu tumeagiza na vyombo vyetu vyote pale ambapo kuna fursa ya ajira, basi na wao pia wenye mahitaji maalum waangaliwe kupata nafasi za kuajiriwa. Bwana Dandu amesema hapa kwamba mimi ni mlemavu wa miguu iliyotokana na ajali ya gari, lakini bado nina akili na mikono inafanya kazi, ninaona, ninasikia. Kwa fursa za ajira pia wanazo wenye mahitaji maalum kama ndugu yetu Dandu, lakini pia hata mtoto wetu, mdogo wetu, dada yetu Miriam. Ndugu wa Tanzania, pamoja na mpango wa serikali, si kwamba serikali pekee inaweza ikawahudumia hao. Kila mmoja popote alipo na uwezo alionao, lazima hawa tuwahudumie. Leo niko hapa mbele yenu, nimekuja kufanya kazi ya kupokea. Nimeshapokea nyumba hii, lakini nitafanya kazi ya kukabidhi nyumba hii hapa hapa mbele yenu. Historia ya jambo hili ni kama ambavyo amelianzilisha mtumishi wetu wa TBC Bwana Dandu ambaye yuko hapa, aliamua kutumia nafasi yake na taaluma yake kuanzisha kipindi cha Wape Nafasi, na nimemuona maeneo mengi, na mimi nimekuwa namfuatilia sana. Moja kati ya eneo ambalo niliona kwenye kipindi cha TBC ni pale ambapo alikuwa anafika Mombo, wanamshusha kwenye gari yeye mwenyewe, wakamsindikiza akafika kwenye nyumba, kumbe ndio nyumbani kwa Miriam, akakutana na Miriam. Miriam alipopata nafasi ya kusema, pamoja na yote aliyosema, akasema namuomba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa jina aje aone namna kunisaidia. Mimi nilikuwa nasikiliza kwenye TBC, ilinigusa sana, nikaiweka ile kwenye kumbukumbu zangu. Nilipopata ziara ya mkoa wa Tanga, tena naenda Lushoto, nikasema kuna binti yuko Mombo Anaitwa Miriam. Nitapita nikamwagiza mkuu wa mkoa afuatilie aone huyo Miriam anakaa wapi, na maafisa wangu waandae ziara kufika hapo nyumbani kwake. Leo hii nimekuja kukuta nyumba kubwa ambayo sikuitarajia kuikuta, nyumba ambayo tayari imekamilika kwa mahitaji yake yote. Kwanza imepata hati ambayo inamtaja Miriam mwenyewe, na kwenye hati kama kawaida na kuna picha yake, maanake hii ni hati iliyokamilika kwa ajili ya Miriam. Naomba nitumie nafasi hii kwanza kumkabidhi hati hii Miriam, ikiwa ni alama ya kuashiria kwamba sasa nakabidhi nyumba kwa Miriam. Sasa hivi tuna ule wito wa watu kwenda kujisajili NIDA kupata cheti cha utaifa, kitambulisho cha taifa. Tayari Miriam Titus ameshapata kitambulisho chake cha uraia, na sasa naomba nimkabidhi. Sasa anaweza akaamua kutafuta mtandao wa simu na atasajili kupitia kitu chake, kitambulisho chake na huduma nyingine zote. Naomba nimkabidhi Miriam kitambulisho cha taifa.
Upo majirani, kwa baba, nashukuru sana. Asante mheshimiwa kwa kunipa nafasi hii. Nitoe shukrani zangu kwa wote waliohusika na swala hili. Nianze kwa TBC, nawapongeza sana, Mungu awabariki, awatafute wapate. Naanza kwa rais, namshukuru sana, Mungu ambariki, atafute apate. Tumepata kiongozi mzuri sana, leo kupata kiongozi kama huyu anajua wanyonge. Mungu ambariki sana. Asante. Tunakuja kwa Mama Samia Suluhu, namshukuru sana, Mungu ambariki. Yaani nitamwombea kwa Mungu. Mungu ambariki sana. Nianze kusema kwa baba yangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, hongera sana baba, asante, Mungu akubariki. Nataka kuomba kwa Mungu utafute upate, Mungu akulinde.